VAR yale natangaza kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, wazing'oe wazitupe, hazina tena.
Eh? VAR?
VAR nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, nawaambia chama cha mpira miguu duniani kafu, wazitupe, hazina issue tena.
Wewe usitaki kabisa VAR.
Unajua bwana na zile zililetewa kwa ajili ya watoto wa Mudi kwa sababu mwana tuzo. Mimi unajua zamani wakati nasikia jina linaitwa VAR, nikajua labda VAR inajiongoza yenyewe. Goli likifungwa.
Kwani nyinyi si ndio mnaotaka hata zije hapa kwenye ligi kuu?
Nani? Wewe ushawahi kusikia kuna shabiki yote wa Yanga anaitaka VAR? Kama
Kwa mnataka zisije ili muendelee kudhulumu.
kule kwa kina Manchester kule Old Trafford bara la Ulaya kule wamezikataa VAR, wamezing'oa, wamezitupa kwa sababu kaka mimi sinakwambia kaka, VAR ziko bara la Afrika huku kaka. Tuzo mimi sinakwambia mimi VAR zipo bara la Afrika, Waarabu washazikataa VAR kwa sababu VAR mimi nichukua na kijua labda inajiongoza yenyewe kwamba goli likifungwa inasema goli, goli likisio goli inasema no goli.
Ulijua VAR?
Nilikuwa mimi nilichokuwa nakijua mimi zamani ninaposikia VAR, nilijua labda inajiongoza yenyewe kwamba goli
Sasa imekuja unakuta.
watu wapo vyumbani rafiki yangu, goli likifungwa wanaanza kujadiliana, mtu kachukua mlungula kama bwana ruhusu kati hiyo kaka. Ukiangalia goli alofunga kule Zanzibar kule kaka, VAR naambiwa inaruhusu, inasema no goli, lakini wameweza kujadiliana baina la linesman pamoja na referee na wale waliokuwepo vyumbani. Watu wakamwambia wewe si tushachukua mlungula kwa babla huku, maana babla si ndo nani na watoto wa Mudi dam dam. Akaambia sisi tushachukua mlungula kwa babla, wewe ruhusu kati. Watu wanaruhusu ile goli, watu watatu walikuwa kwenye penalty area kaka, offside kaka, wamejenga nyumba imekamilika.